Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parukia ya Minziro. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8. Wazo letu, unapotazama je unaona? Unapotazama je unaona? Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza mstari wa 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Ndugu msikilizaji, Michelangelo, mchongaji wa sanamu katika mawe, aliona kipande cha zamani cha marumaru chenye mashimo mashimo na mikwaruzo kimetupwa pembeni na mjenzi. Alimuuliza mjenzi, kipande hiki cha marumaru utakifanyia nini? Mjenzi alisema, sitakitumia, akifai. Sio kwamba akifai kitumike kwenye studio yangu. Kuna malaika amefungiwa kwenye kipande hicho ambaye lazima nimweke huru. Michelangelo alikuwa na macho yanayoona. Macho ya Yesu ni macho yanayoona. Anatuona kabla hatujamuona. Yesu alimtazama Nathanaeli na kumuona. Nathanaeli anatambuliwa kama Bartolomayo, anamfuata Filipo katika orodha ya mitume. Yaonekana Nathanaeli ajulikana pia kwa jina la mwana Ptolemaios. Alikuwa amejiandaa kimaadili kuwa mfuasi. Alikuwa mtu mwenye ibada, mtu mwenye kutafakari na mtu wa sala. Yesu alipomuona chini ya mtini, alikuwa akisoma maandiko matakatifu na kusali. Mtakatifu Augustino alikuwa na haya kutuambia. Nathanaeli alikumbuka kwamba chini ya mtini ambapo Yesu hakuwepo kimwili, lakini alikuwepo kiroho. Hivyo akijua kwamba alikuwa peke yake, alitambua umungu wa Bwana wetu. Kwanza tunaona mawasiliano ya kibinadamu. Filipo alimwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Nathanaeli anaalikwa kufanya utafiti. Umuhimu wa mtu si mahali anapokaa na mahali anapotokea. Maana Nathanaeli alisema, jambo gani jema laweza kutokea Nazareti? Pili, tunaona mawasiliano ya kimungu. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu alijibu kuwa alimuona. Aina ya pili ya mawasiliano inaondoa vikwazo vya maamuzi mbele, prejudice. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji. Je, unapotazama unaona? Ni kwa namna gani Nathanaeli hakuona vizuri? Maneno ya Michelangelo yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, unajua kuamka kwangu na kulala kwangu, unajua mawazo yangu, mipango yangu. Naomba niondolee vikwazo vya kibinadamu kama maamuzi mbele. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapotazama je unaona? Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.